Duniani si mahali pa kuishi. Nusura yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imam Busiri anasema hutamkuta mpenzi wa Mtume ambaye si mwenye kunusuriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hutamkuta adui ambaye si mwenye kuangamizwa. Adui wa Mtume hapa pia atahadhari, adui wa Mtume hatasalimika hata mara moja. Kama bado uko salama, subiri. Qul intadhiru inna muntadhirun, subiri. Kama wewe ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukawa ni adui wa Mtume kwamba humpendi, unamtukana, ukafanyaje? Unaweza ukawa ni adui wa Mtume, hutaki atajwe, hutaki asifiwe, hutaki asaliwe, hutaki hili, hutaki lile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yanakuwa wazi kwa ubeti huu unaofuata. Anasema Mtume, huo ubeti unaofuata unaelezea kwamba hiyo nusura ya Mtume inapatikanaje, pale aliposema ahalla ummatahu fi hirzi millati kalaif halla ma'al ashbali fi ajal. Mtume huyu ameuingiza umma wake katika nusra, katika hifadha ya mila yake. Ameuingiza umma wake katika hifadha ya umma wake, kama vile simba alivyoingia katika machaka ya simba pamoja na watoto wa simba. Hapa kuna istiaratu tamthilia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kajifananisha yeye na simba, akaufananisha umma wake na watoto wa simba. Simba anapokuwa kule kwenye vichaka vile vichaka vigumu vigumu, hakuna mnyama anayeweza kukaribia kule, na kule simba anakuwa ni mkali zaidi, na kwenye machaka hayo hawezi kuingia simba ila simba na watoto wa simba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa fi hifdhi millati, katika hifadha ya umma wake, mashehe wanafasiri wanasema sunnatahu wa tariqatahu, kwamba ile hifadha ya umma wake ni kuingia katika sunna yake, mwenendo wake na njia yake, na wala si kama wanavyosema watu wa kisasa, sunna ya Mtume ni kupunguza nguo zikawa fupi na kuweka madevu mengi, wakaishia hapo. Pana kinachokusudiwa hasa hasa tarika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tariqatul itiqadiyya, alivyokuwa anaitakidi Mtume na wewe uitakidi hivyo. Sio hapa tu unakata suruali yako nini basi ndio hiyo. Kama sasa hivi ukihimiza watu kwenye tarika na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaweza kuambia sasa wewe unahimiza hivyo, mbona una ndevu? Kwa hiyo hapa anatuambia Mtume, tukiingia hapa katika tarika yake na sunna yake, tutahifadhiwa na majanga ya dunia na majanga ya akhira. Ndio ile waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-uslu fi ajamiha tajibi. Kama utakuwa umeingia katika tarika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeingia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamtii Mwenyezi Mungu vilivyo, ukamtii mtume wake vilivyo, utanusurika na majanga ya hapa duniani. Ndugu zangu, tunaona alikuwa anasema hapa MC wetu, hadhara yenyewe inaeleza bado kwamba hatujakaa vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bado utakuta watu wanaambiwa na hapo hapo watu wanazungumza ya kwao, kama yale hayako kabisa. Wakina mama ni fedheha kubwa mnayoifanya.
Hivyo ndugu zangu, tuingieni vizuri pale kwamba tunamfuata mtume kwa ukamilifu, tunampenda mtume kwa ukamilifu, tutanusurika na majanga. Na kwa nini isiwe hivyo wakati hata ambao si binadamu wamenusurika na mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna ile hadithi ya Salama ibn al-Akwa, huyu alikuwa Myahudi, anachunga mbuzi zake katika mabonde ya Madina. Akaja mbwa mwitu akachukua mbuzi mmoja katika wale. Huyu Salama ibn al-Akwa akafanya bidii kumnyang'anya mbwa mwitu mbuzi wake. Ule mbwa mwitu akasema, ala takhafu Allah hilta baini wa baina rizqi, humuogopi Mungu wewe, unanitenga mimi na riziki yangu ambayo Mungu kashankadiria. Mbwa mwitu anasema, bwana, huyu mbuzi ni riziki yangu, wewe Salama unanizuia, humuogopi Mungu? Jamaa akasema, ya ajaba dhibu yatakallamu bikalami linsi, ni ajabu iliyoje mbwa mwitu anazungumza kama vile anavyozungumza mtu. Mbwa mwitu amwambia yule bwana, wewe washangaza zaidi. Kama unashangaa mimi mbwa mwitu kuzungumza, wewe unashangaza zaidi kwa sababu unashughulika na kuchunga mbuzi, na nyuma ya bonde hili yuko mtume ambaye Mungu hajaleta mtume mtukufu kama huyo. Mungu hajaleta mtume mkarimu kama huyo, mwenye akhlaki nzuri kama huyo. Na huyo kama utamkuta ukamwamini, utasalimika na shari za dunia na akhera. Mbwa mwitu amtamkia salama. Ule jamaa pale akasema, sasa bwana, mimi nitaachaje hawa mbuzi? Nikijaondoka nikirudi hapa mbwa mwitu amemaliza. Yule mbwa mwitu akamwambia, wallahi kama unaondoka kwenda kwa mtume huko, mimi nitakuwa ni mlinzi wa hawa mbuzi. Akaondoka zake akaenda Madina kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona mtume ni Myahudi huyu. Kwa maneno ya mbwa mwitu akamkiri mtume, akatamka shahada, na mtume kashajua habari za kule, akamwambia, bwana, rudi kwenye nani hii, rudi kwenye mbuzi wako. Yule mbwa mwitu anawalinda. Akifika anakuta mbwa mwitu anawazunguka mbuzi huko, wasipotee wasifanyeje. Akaamua akatoa kisu akamchinja yule mbuzi, akamjua mbwa mwitu. Haya, mbwa mwitu amenusurika, amepata riziki kwa kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mimi na wewe binadamu sisi? Niwaombe ndugu zangu, tumzingatie huyu bwana. Cheo chake ni kikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheo cha bwana huyu ni kikubwa, usifanye utani, usifanye utani hata kidogo na bwana huyu. Ukiingia katika mapenzi yake, ingia katika mapenzi yake kikweli kweli, utaona nusura ya hapa duniani na majanga ya baadaye. Walkamalu lillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu atunufaishe na maneno yako. Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, amwekee mabalaa mbalimbali mbali yasiweze kumgusa Sheikh Abdalla. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kwa.